Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Ibada pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27 wakienda kulitafuta kombe la 28 msimu huu. Unafahamu Young African sasa hivi wanashikilia rekodi ya kutoweza kufungwa sio tu Tanzania bali duniani nzima. Hakuna timu ambayo ina rekodi kama ya Yanga. Yanga haijafungwa, yani haijapoteza, yani haijaangusha alama tatu kwa timu yoyote ambayo imekutana nayo, hivyo inaendelea kushikilia rekodi hiyo duniani kwamba ni timu ambayo haijaweza kupoteza mchezo hata mmoja. Kumbuka Yanga wamecheza michezo 19 ya Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa na jumla ya alama 51 wakiweza kumwacha mpinzani wake Wekundu wa Msimbazi kwa tofauti ya alama 10. Simba ana alama 41. Sasa unafahamu mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao unapigwa siku hii ya leo pale dimba la Benjamin William Mkapa Stadium majira ya saa 1 usiku. Unafahamu ni mchezo ambao tunaweza kusema ni mchezo mgumu kwa sababu Namungo anaitafuta na yeye pia kuweza kutetea ama kulipambania kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara. Usicheke kwa sababu kocha Julio wa klabu ya Namungo amesema pia na wenyewe wanalitaka kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mgumu kweli kweli, ukiweza kushuhudia ufundi mwingi utakuwepo, lakini kocha wa Yanga yeye amesema kwamba lazima leo hii anaweka kikosi full mkoko, yani kikosi kamili kabisa, na ndio maana nimeweza kusogezea hapa kikosi ambacho ameweza kukitangaza kitakachoanza kwenye mchezo huo pale majira ya saa 1 usiku. Wa kwanza kabisa golini anasimama Djigui Diarra, screen protector. Unafahamu bora wake, moja kati ya magolikipa bora kweli kweli ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, anaongoza kuwa anaokoa mipira mingi ambayo inalenga golini kwake. Amekuwa na sifa hiyo, na pia ni moja kati ya watu makini ambao kuna kikosi cha Yanga sio tu golikipa bali ni golikipa mchezeshaji, amekuwa akiweza kutumia miguu yake vyema kabisa. Leo hii anasimama akianza kwenye kipindi cha kwanza dhidi ya Namungo, huku beki namba 2 unazungumzia atakuwepo Djuma Shaban Sulaya Bemba. Unafahamu bora wake, moja kati ya mabeki ambao wana uwezo wa kupandisha mashambulizi na kuweza kurudi kukava nafasi yake. Umeweza kushuhudia kwenye michezo kadhaa ukiweza kumuona Djuma Shaban akiweza kupanda na kuweza kuweka kutengeneza nafasi za magoli na mwisho wa siku anakuja kurudi kukaa kwenye nafasi yake. Hivyo beki namba 3 atakuwepo Yasini Mustafa, unafahamu bora wake, moja kati ya mabeki makini kabisa ambao anapatikana ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa hiyo na yeye pia anaanza kama beki namba 3. Beki namba 4 yupo Dickson Job, unafahamu bora wake, moja kati ya beki ambazo hazina papala, zimekuwa zikiweza kutulia kwenye eneo lake vyema kabisa. Huku beki namba 5 yupo kaka mkuu Kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto, unafahamu shughuli yake, amekuwa ni msaada mkubwa sana kwenye safu ya ulinzi ya klabu ya Young African. Huku unazungumzia namba 6 ameweza kurejea mwenyewe daktari fundi wa mpira, hapa nazungumzia Dr. Khalid Aucho, unafahamu ubora wake, moja kati ya watu ambao Wanakuwaga ni makini kweli kweli katika safu hii ya kuweza kuchezesha hapa katikati. Unafahamu bora wake alikuwa amepata majeraha na ndio maana akawa nje kidogo, lakini ameweza kurejea. Huku unazungumzia namba 7, namba 7 amesimama leo hii Jezi Ducapel Moloko, na yeye baada ya kupata majeraha ameweza kurejea ndani ya kikosi, yupo kwenye mchezo wa leo dhidi ya Namungo. Huku unazungumzia namba 8 anasimama Yannick Bangala, unafahamu bora wake, moja kati ya watu makini kabisa ambao wanapatikana ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Huku unazungumzia namba 9 yupo Mayele, Fiston Mayele, unafahamu sasa hivi anakuambia kwamba wanakwenda kutetema mwishoni mwishoni kufunga ligi. Huku unazungumzia namba 10 ameweza kurejea Faisal Mtoto Marashi Kalafu kutoka Zanzibar, naye amerejea kwenye kikosi cha kwanza. Huku namba 11 anasimama kijana Dickson Ambundo akiweza kuchukua namba ya Saido Ntibazonkiza ambaye unaambiwa kwamba yeye pia ana majeraha, kwa hiyo hataweza kutokea katika mchezo huu. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na kikosi hiki.